VibrationTV, burudani masikioni pako.
Shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi. Asante, asante. Ni muda mzuri wa kuona wapendwa wageni waliotutembelea. Kwa hiyo tukaribishe muhusika kukaribisha wageni. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusalimiane watu. Haleluya. Ni wasaa wa kuona wapendwa, kwa lugha ambayo tumezoea sana wageni. Kama mpo msimame, tuwakaribu kwa jina la Yesu. Wageni kama mpo msimame ili tusalimiane kwa jina la Yesu. Niombe mashemashi, pembezeni microphone, microphone iende nyuma. Nitaomba mjitambulishe kwa majina, anwani au address ambako mnaishi kwa sasa, ikiwa ni mara yako ya kwanza au wewe si mgeni sana, unaweza ukasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Ikiwezekana na huduma pia unaweza ukajitambulisha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Kwa jina mimi naitwa H. Ali, mwombaji pale kwenye kanisa la Bethsaida. Kwa leo nimeona nijumuike pamoja na nyinyi ili tule chakula pamoja kwa umoja.
Asante, asante.
Nyumbani kwangu mimi ni Ashe Toa 5 kwa 7 pale Baba Faraja. Nikiona mtoto wangu kuna siku ambayo anaingia hapa na tembea tembea hapa, wamoja wanamfahamia. Hata mimi hapa sio mgeni sana, kwa sababu hili ni kanisa ambayo liliotoka kwenye babu langu mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Asante. Niombe ujitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe sana.
Amina.
Naam, kwa majina naitwa Joseph Emmanuel Meshaki. Nimetokea Kigoma, ninasali kanisa la Pentecost International. Huduma yangu kanisani, mimi ni muumini wa kawaida.
Amina.
Nimesikia kwa baba yangu mkubwa hapa, kwake ni hapo chini hapo kijiji sijakishika vizuri.
Haina shida.
Ndio.
Asante. Mpe mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vijana mpo? Bwana Yesu asifiwe vijana.
Amen.
Wow. Mimi kwa majina naitwa Majaliwa Joseph Onda, natokea kijiji cha Jetrua, klasi ya 9, ila sote ya vijana. Sababu ni kanisa lenu. Mimi nasali kijiji na katika kanisa la Kadafe, lakini natokea Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeona leo tule mkate kwa pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Kashindi Feza Mngolini. Mimi ni mshiriki wa kanisa hili, lakini na siku hapa nilikuwa sijitambulishe, kulikuwa tatizo kidogo, lakini kwa leo nataka nijitambulishe. Ni mkaaji wa Baraka, natoka Baraka na kuja huku kwa matatizo ya magonjwa. Sasa nataka nijue na mnielewe. Mimi nakaa hapa Kupee, klasi ya kwanza parsele ya 9, lakini ijapokuwa hivyo nataka nionane kwanza na wachungaji. Kisha ibada.
Asante. Asante.
Bwana asifiwe.
Amen. Kama kawaida, 1, 2, 3. Karibu wa ndugu na Mungu awabariki. 1, 2, 3. Jambo wa ndugu na Mungu awabariki pamoja. Makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Mimi nataka niseme mambo mawili kwa dakika mbili. Jambo la kwanza, inaona watu wana tabia za kibaridi baridi. Hii hali sijui inatokana na nini. Kwaya zinaimba vizuri sana, wanacheza vizuri, lakini unashindwa watu vigelegele wapige, watu wakimaliza kuimba makofi ampige. Sasa tukifika kipindi cha kuomba, wengine watakuwa hivi wanasinzia. Sasa unashindwa kuelewa umekuja kufanya nini? Sisi tumefika hapa ni kwa ajili ya kumpa nani? Mungu utukufu. Haleluya. Nina jambo la pili nataka nilifanye kwa msisitizo. Nataka niseme kwa ajili ya waimbaji wanaohudumu, hasa kwaya zile ambazo ni kubwa kubwa, Deo Gloria Shalom. Ili tumeliwekea mkazo na nipini. Hakuna mwimbaji atakayefanya huduma kwenye mkutano bila kubatizwa. Si dhambi kuimba bila kubatizwa, lakini hamtaendelea kutuhudumia bila kubatizwa. Kwa nini nimesisitiza hivi? Ni kwamba nyie ni walimu wa kila siku, ni wahubiri wa kila siku. Utamfundishaje mtu kwamba abatizwe wakati wewe unakataa kubatizwa? Haleluya, haleluya. Unajua kuna vitu ambavyo ni vya kawaida kwenye huduma. Ni ipi? Mtu anapoamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, hatua inayofuata ni kubatizwa katika maji mengi. Habari za kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, nafasi ikifika tutakuja kufundisha. Lakini tunakubatiza kwa maji ni alama ya nje kwamba wewe si wa dunia hii, wewe ni wa nani? Ni wa Kristo. Lakini mtu anakaa kanisani miaka 30 anakataa kubatizwa, tuna mashaka na wewe. Haleluya. Sio kwamba ukishabatizwa ndio umekuwa mkamilifu, hapana. Paulo anasema katika Wafilipi 3:12, si kwamba tumekwisha kufika, si kwamba tumekwisha kuwa wakamilifu, lakini tunachokifanya ni kuchuchumilia yaliyoko mbele, kusahau yaliyo nini, yaliyo nyuma. Lakini kile tunachohitaji kukifanya kwa leo tunakifanya leo. Ni kipi? Kubatizwa katika maji mengi. Hayahitaji miaka, hayahitaji miezi. Sasa Ukristo tuko kila lusuku ubio mwimana madhabahu kila lusuku. Sasa tunaenda kwenye ushirika mtakatifu wa Wakristo, watu wafanye nini? Tushirikiane kuonyesha kwamba tunamkubali Yesu Kristo. Wewe unakimbia unaenda nje kwa kigezo kwamba hujafanya nini? Hujabatizwa. Sasa tuendelee ihudumiano vivili. Tuhudumiano vivili kwa kila lusuku twataka. Yawezekana una huduma kubwa kanisani. Inawezekana wewe ni sijui mzee wa kanisa, inawezekana katibu, sijui kondukta wa kwaya, sijui mwalimu wa Sunday school. Hizi ni Na taratibu zake ni kwamba uhakikishe umebatizwa katika maji mengi. Haleluya. Habari za kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, watu wengi hawajui kama wamebatizwa na Roho Mtakatifu au hawajabatizwa, hawajui kwa sababu hawajafundishwa. Lakini tunataka ubatizwe katika maji mengi. Tumekuacha miaka nenda, miaka rudi, unaishi kanisani na unafanya huduma. Nimesema sio dhambi, lakini kwa taratibu za dhehebu unabidi ubatizwe, kwa sababu Biblia tulishawahi kufundisha, mwangalizi alishawahi kufundisha, na mimi nimeshafundisha si mara moja. Tunapoumega mkate wanakuwa sisi kibiblia wanakula watu wote wanaoamini na wasioamini, watoto kwa wazee, maana wote wameondoka katika safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Ni chakula cha kuonyesha tumeshirikiana na Kristo katika safari ya kwenda mbinguni, kama walivyofanya Israeli wakitoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Lakini dhehebu zingine hauwezi ukakubaliwa kumega mkate kama hujafanya nini? Hujabatizwa. Lakini hapa bado tukiwaambia mmege mkate mnafanya nini? Mnakimbia. Ina maana unataka ubatizo ndipo ufanye nini? Umege mkate. Sasa ubatizo umege mkate, ubatizo na kwenyewe unafanya nini? Unakataa. Sasa hujui kwamba unachokifanya hapa ni zaidi ya kumega mkate unaoumega. Sije kama umeelewa. Ihudumia watu obiba mwalimu mu mkutano, obiba obinkembyo mwa abantu mu mkutano. Ni zaidi ya kumega mkate huu tunaoumega hapa. Sasa kwa nini usibatizwe? Tumeweka pini kuanza leo makonditero ili mzingatie, sio ombi hili nimelisimamia kama mtendaji wa kanisa, administrateur ndio kanisa. Nimelisimamia na sitorudi nyuma. Tumewapa watu muda, miaka tunafundisha, na hili tumelisimamia na tumeweka pini. Ta ole nkembi ukemba hano kwaya ya Deo Gloria na kwaya ya Shalom Band tale ukemba wa sabatizo iendalono tu. Haleluya.
Amen.
Ofa mmepewa hizi wiki kabla hatujaenda kwenye mkutano, na ukisema leo twende kukubatiza tutaenda, hatutasubiri wakati wa nini wa mkutano. Niko sawa? Mnasema dono usukutoe, mimi nitaenda, kwa sababu habari za kubatiza sio kwamba tunaenda kubatiza. Hata mwinjilisti tukichukua mkurugenzi wa vijana tukimwambia nenda ukawabatize hapa, anaenda kufanya nini? Ni kweli ya Biblia ele mpaka ni maneno na no. Haleluya. Mimi nadhani kwa hili nimeeleweka, na sababu za msingi kusimamia hili nadhani mmefanya nini, mmelielewa. Tunawapenda sana, tunataka huduma yenu na tunataka nyie muwe wachungaji kesho. Benu iwe wachungaji bale ano meshi tono ndo ano benu amo otwa o ito wachungaji ano o tole nenu benu katibu benu wange benu wange. Sasa jiaenda kwa kibati. Asante, Mungu awabariki sana. Amina.
Yes.
Swali.
Sawa, abachangiwe. Naomba maba tatu uzima mpya na sorry. Shalome na Deo. Ni makaba ole ole watu bazima. Lakini hata mimi kwa uzima mpya wawezekana ole watu bazima. Bashile na iya. Inde abe tuli na kwa ngoma.
Asante, nataka niweke vizuri hapa. Niliposema uzima mpya na Shalom nililenga watu wazima walio na maamuzi ya kufanya huduma. Hata hapa kwenye uzima mpya, yeyote ambaye anafikia umri wa kubatizwa, kwa sababu sisi desturi zetu hatuwezi tukabatiza mtoto kama huyu, na wakati mwingine tunaweza tukambatiza wakati mwingine, lakini tunaangalia na umri na maamuzi yaliyo sahihi. Sije nimuombe leo, lakini mwana ndio hakuna batiza. Sawa? Na ndio maana sisi tunataka kuwabatiza watu ambao kama hawa. Wao usiseme bado. Kati ya hawa kuna watu sio mabikira tena. Asubiri niseme, ninasema kama mwalimu. Ina maana wanafanya dhambi. Na mtu ambaye ameshajua kufanya dhambi ana haki ya kufanya nini? Ya kuamua. Ni sawa? Ni sawa? Mama mbele. Kwaya mbona, acha niwaambie. Hii mnaipa jina la kwaya, sio kwaya. Wanapewa wimbo wa watu wote.
Lakini swala la kubatizwa ni kwa kila Mkristo anayefanya nini? Anayeamini.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, wana wa Mungu.
Ona bile bandugu chake aita kile na bilebwa. Lakini Daudi mbele wani wabe mwanajeshi mbele bana ba enani ba Yesu Daudi wabele ichichi emo. Lakini Daudi bake ba bashaka bamubita seka mkola Daudi ni bubi. Soya oyo uwa bobe ba oya nani bobe ba obilebu. Daudi auchile oya oyo sanga bake ba ulubale. Lakini lolo lusuku lwalo ola Daudi oyo. Daudi byanyale ula Goliath alima bakwipanga bose Bafilisti bakwipanga andao kolo Baisraeli bakwipanga. Daudi amonekile Sauli amo Goliath amo Goliath amo ocho aimona amocho aimona tu abantu Baisraeli. Daudi otela ali beni ulia mbutu abantu ba Mungu. Daudi otela ina shina wachi ulantu musala bake obandi chumbia bya bupaka unasoma ila eyote sura yomi na mwenye ula chijwa mu masaka Daudi akili oh ngwi hulantu nusa ala naki tabula bobebe ele lubakala bya musanga ebundia mwene ombe mwetali emoto wa sasa ubelobonga lo moto wa umuungwa tu lole alia tale bino lole alia tale bino lole alia tale bino na ubule na maboko ubule na makolo hale bakingelo bite unaona bite bile alia bombe bila ite bite chiki bila itaki hale unaona alia lola le bino lole alia bibachi mbona nani na bisashi ubumuungwa ngwa tu naye wange baheta kabisa bisashi bila shida bila longe lole watu uyete ine bila bisashi longe ni mubi mwana umubi mwana kweli oh si waleka ijitokeza abechangiwe sana. Kanisa tuwana watu wale mama momona oh mama walojitokeza mo kabisa ala omona tu bitomo angalia ni meza mama imona ni wa kanisa tena kabila bino watu waso ya meza longe ano hata wakati wa bwana katangoje nani hano londo meza ojitokezi ume aboya akanisa ole batu bino baseta meza hano tino mubea bitambala bi ibea bitambala hano batu bamweta meza hano eso toshe ni wa hano se yabo lakini bibyo momona no wala kama momona bibyo ubonge sasa momona ubimome msiba chibino hano abechangi sana ubimome bachibana jitokeza wenyewe momona kama muntu muchunga momona meza ni yasumbua ubunge wewe unaochimona itaba Daudi alo mona bobebe taifa ya Mungu tena tuba eto Mungu unamona bobebe ni watu wa Mungu au kanisa la Mungu tena zarauishwa lakini badala imona bobebe kwa kanisa la Mungu tena zarauishwa obyo wewe wa mapango sasa wala wazee wale hey bila kiende ya ndano tuna teto pesa kile na kama tumeenda na tena pesa shingo kama wewe basi tena abechangiwe kama unataka ni wewe tuna toile zito pesa na kwa si ile bakala tunaenda washita kama wewe basi ndio anda inote ndeni moja pesa na pesa ni tena kwa vibo oya makalo na pesa ni chibie abechangiwe sana kama wao ile mso ita ino si ila bila ile nani ni njala hapana tujitokeza ubintu bia bya penda penda uumbuke ishika kwa mataifa. Tujitokeze imona bila bitona tuma betu twa zarauliwa ubile awe changiwe sana ito mushukuru sana ubimubi natole nakishukuru omamona lolo pango lolo bitole tano lupanga lwashika historia nonse mpaka bino tawle watu tenda betu tatoshina faranga mama ngabo pale bapile bichangana ba lubakala ebitwa bitokeza na wale bangi bachuloshimi aneto ni watu soka ngwa na bitwa wetu bangi baitwe babokelwa ngiri Lakini betuo lupakalo tokele twabele emu na malumanya nibo wiyolanya ele twalumaliza lupango olinga ambapo chinge pango cha icho mwetu mwa anamwela abino chinge tatina. Lakini tuwe na haki jivunia ile wajitokeza ete acha Mungu aye sote nibo amina abechangiwe sana. Lazima tujitokeze. Ndio watoto watu hojo kutano bo shawe bo shawe bo shawe, lakini bedua mama benu mwabi zitoa mwe toete toete makole sana abechangiwe longo walujitokeza na bila lazima kanisa watu wajitokeze juu ya mlango la kanisa. Napenda shishi senge sana olo na hasa olo suku ni motenda benu mama mara manga sana mwinakete tamuleo na benone ele munguzo ya olo sana kanisa olo ngine tu walojitokeza amechangiwe sana. Unasoma kitabu ya Samuel, ujumbe Samuel wa kwanza sura ya 25 haya mchiti wake wa 5 kama shakosea. Daudi atuma watu wana mlume wa Abigaili ambapo mubuchibwa Nabali. Nabali yola ila sura ya mstari w'ikumi Nabali ato a Daudi batu bala batu ba Daudi bachule bochogla Daudi nibo lola bintu byatenda Nabali ubandano atuma bayo nsalimia Nabali. Nabali yola yawe anja binwa nibo ocho Daudi ebeni ocho tagile yana ya Yesu imo itaya imo taki etai. Unasoma Biblia hao watu Nabali aingela ichambula lenga lenga cha Daudi, chambula Daudi, chambula Daudi. Bala watu wa Daudi baya na Sauli Daudi. Daudi ni waki wabeni Nabali au amutwali asomo sasa vitu hivi. Nasoma hicho sura ya 25. Daudi apanga ni mwine ojo Nabali roki. Lo langesha kama ile Daudi ni leveni. Daudi apangile vikosi biyo himba Nabali. Bayo konga na baya kena bana bosi. Mana bali omubuti wa Abigaili kama ninyo tonsao kama wakelo gaida ato amtwambe Daudi. Uno mukandani bo shina jitokeza wanene lumenda ya ya bino nabi atobe luma be ujitokeze tobe luma na ruba na uwa ime wanduli abechangi sana. Nabali ewito abibo Daudi atana bibo inura tuno yo mumiza tu. Sasa ubaki yangine humfanya kazi wa Nabali ambira Abigaili awa hobe lume hano Daudi abatuma batu uno ichokula obe lume bacho salimi lakini binwa byatenda obe lume awa shije kama o Daudi oita imo oh no Daudi amwipanga yedai Eonge bo mara matunji male ujongeno yo ponda na wake wana force. Abigaili yuko bibo ile ita meno mimi. Abigaili uweza wake wafanyakazi ni botumu nalo nakao kelo ne amijitokeze ule Daudi kama chitu ya kasangwe ayake Abigaili na punda pu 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 Daudi amukochwa ongeri na yakeku barumiana makana mana achia teta Biblia babe baite Daudi bamucho kia kana ona o bae ichobukali etabana hola tu ekosi ya kwanza ya leleta ini ngela ya Daudi Nabali abusango lorotu Nabali nini mwana Daudi nose Nabali na ile Abigaili mwana Daudi nose ogela Bwana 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 Mungu wa lombondo laine lombondo laine tumilolo tunumia na mpumbavu. Lola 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 atenda atenda nenganya Bwana Bwana tuetela masoka lomboto kajira lomboto kajira hapana uendaye toki mpumbavu shito Daudi umbela na balile bwana bakalombe waona achana alujitokeza yombo waye lakini bolema bwalumiana ibuliro senalwita enaloloma lakini lono lusuku balom baachana bamanga tabana na picha naba badala itokeza imona ema ya elema osahamu tunaonga bino ewango jito omomana la no bino ete tamaa kwanza bila vitende za vile nyumba ye lola ujo ete tamaa bino ela meza bino mami walo kilile ye winjitokeza beni lelo ama yoli isemu lo belo Abigaili badi mona ose etana bad Abigaili alojitokeza ule Daudi wimene bili leka ni bono mboka jira ukyo mtu. Sasa ube badala yenda udhaifu wawe lombe au onge udhaifu wawe lombe yo mumanyibwe klase yose. Hey, uya akiweta sweme ya bino wake mukabuchungu bino kama tashe wa ya bonisha kosha. Hey, au mama ili mpaka yo aendela obe lombe bino tili. Hina mfano picha Abigaili bisa udhaifu wawe lume. Lakini lono usuku beluwa mabe tutamungu manyama madhaifu. Mwiaki soya alose wewe wale cheki. Mwe wakema ben lume tilo mbona lwa chiriko. Iwo la lume na ule ushingo jali wa kema. Iwo la lume na ushingo jali wa kema. Oben lume sile tilo lwa chiriko. Mungu huzuni mama. Mwende mfano wa Abigaili. Mwende mfano wa Esther. Ube ulema unaunda taifa lepajiona. Na bido mbakalwa tatomi ombele chalibo imanya vile vile ata bana lono lusuku musanga nyumba bango babo kabanu. Ye, ewe soje bino ina ewe bino ewako okole ba mwendo. Ye. Obe mbakalo ashira so oyo kola menda faranga jinola nyetishile njobe nos. Obe tuikia ole kila watu na wali. Betuta toshe te wala bo bakole me ndakaloso. Ndumia na kwenda faranga mle machana. Lakini wale to wala bakwenda ko balumia na yuta iyo eme. Lakini obe bakala wasito na bobe ndakala ole watu wa eme leshile lwe. Ewa ne lo me bino akwe time. Akwe time. Na ba wa ite kabisa. Ewa ne lo me bino akwe time. Akwe time. Obe kama sasa time ushira ni time. Amechajiwe. Ushira ni time. Jitokeze umbakabi onga nyumba hapana jitokeze umbakabi kona. Amechajiwe sana. Abigaili aloonga. Na bongete Abigaili wa luno lusuku ni mosi oonge. Ojitokeze ieta bila pesa bilema bila toma onge yenu mbaya kajibwa obi onge. Amechajiwe sana. Onge bila toma ibonde asewa unga. Hapana, ewe na masomo wako wabatu obyoshireti ine wane mashongo shimo ya batu wabata batu wabata na obyo wane match sasa kama totuko wabatu ushia ke lomba somo kita so wenu oshi wale tu wewe longe tushi sasa ile no wela bale ba wela wela bana hadi watu no wela bana no wachangai amechaji sana wachangai ne. Sasa uyaja ki ine no si ine no si no le ya no la no le no afu no no kanile mi onongwa. Pana tuombe anaiba mapango. Tuonge. Tujitokeze eta chamwe ombe. Tujitokeze onga metu majumba. Hapana tuwa bibaru binani bila bimapango ya bango mtu ashile mweta yeta na bino. Osabo owa. Osabo owa bo owa te oji washike bile. Tujitokeze na kitaba yetu yonya taifa. Tujitokeze ionga kanisa.
Tujitokeze ieta achamule ombe. Abechangiwe sana. Baumbaka jitokeze iyo masoma Biblia. Muje musaidie kanisa. Jitokeze itungwa mafundisho. Mbeshi wasaidie lubunga. Mushimwane mchungaji loyala kolo, loyala kolo, loyala kolo, loyala kolo, loyala kolo, longo lwanji. Naye ukiwa ongea ukiwa keno. Sasa chienda ine bino ushita ngubi aine nije na ine bino kwanza maraji oja mashikalanda mashikalanda lo eka munga watenda tena nibo batu tabamu kanakanda boy chabono itira chamene ombe abechangiwe sana. Tuige mfano wa bana tu balo jitokeza no bakalwa itira chamene ombe ili hapana bose tena nibo Baaruni oja Bahuri balojitolea minu wa Musa maboo lubakalo taifa la Israeli hapana lui. Na tena nibo Daudi alojitolea lubakalo ya taifa hapana yo wa Mungu. Esther alojitolea lubakalo ya taifa mpaka wingira kinyume kabisa na sheria lubakalo ya taifa inacho. Na tena nibo Abigaili alojitolea lubakalo ya wone akibunde inacho hangamizwa na Daudi. Ndo bunge jitolee uiunga yobe bunde jitolee iunga lubunga mbakalo lubunga hapana losegwa na abecha awelewe. Amen.
Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
VibrationTV, burudani masikioni pako.